Famous, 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 famous.
Hayo ndiyo maamuzi yangu.
Chumvi, kumbuka mkataba uliosaini. Acha kujihatarishia maisha. Kumbuka tuna dili la milioni 120, na ili pesa zipatikane lazima ukamilishe masharti. Huwa watu 7. Kwa nini wewe unagoma?
Nisikilize meneja, jukumu lako kusimamia kazi yangu ya uigizaji, sio jukumu lako kusimamia yale maamuzi ambayo alinipa mimi marehemu bibi. Nimesema siwezi kumuua kwa sababu nishaua wanawake wengi sana, lakini ukiachana na wanawake niliowaua, huyu niliyempata mimi nampenda jamani. Mtu anaweza kuruka judo kwenye kitanda, ninavyokuambia michezo yote anaiweza, halafu ukimwangalia kiunoni kama nyigu, mapenzi yanauma nyie.
Si huyu. Chumvi, bado hujafikia umaarufu ambao tunauhitaji. Ni lazima umuue.
Alisema mama kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia, anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia, kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia.
Jamaa na ibilisi huyu. Kwanza akiniangalia anitoleaga macho, lazima umuue. Oya, simuui. Jamaa anaongea chukulia chicken mayai huyu. Kwa nini unachukulia chicken mayai? Ah, jichanganye, kumbe kashaondoka. Sitaki. Dada watu asiamke huko ndani akasema hutaki nini? Ikawa maswali tena mengine siwezi kuyajibu.
Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa tulizengenga.
Kama wema wangu kwenu si faida, bora nisifanye tena, maana nishafanya sana, nikaambiwa najipendekeza kwa chumvi, najipendekeza.
Kwa jina langu kamili naitwa Chumvinyingi Ali Usupakue. Jina langu la utoto naitwa Libwege. Na baba yangu aliniita Libwege alikuwa na maana. Aliona mimi mento siko sawa. Mwanadada wengi sana mna tamaa ya umaarufu bila kujua huyo maarufu unayempata na kumuomba msaada huo kaupataje umaarufu wake. Sasa basi, wewe unayetaka umaarufu utaupata kwenye mikono yangu. Kiufupi, ningeweza kukuua kama nilivyoua wanawake wengine, lakini moyo wangu umekupenda kweli, na ndio maana unalanda mpaka leo. Lakini ilikuwa kushne babji. Iko chombo nakiona iko kina maiti tupu za wanawake ambao mwanamke huyo alikuja kama wewe ulivyokuja, lakini mwisho wa siku sasa chagua moja kati ya mawili. Utaki kutoroka kama mawazo yako yanavyosema, maana baada ya kufika pale mlango umefungwa, Ndio ulikuwa unakwenda juu kufuata funguo. Libwege, niko makini. Chagua moja. Kutaka kutoroka ili nikuue au kuendelea kubaki katika nyumba yangu kama mpenzi wangu, kama tulivyokubaliana. Wewe ndio mwenye maamuzi. Umeelewa?
Nitabaki hapa hapa.
Iko chumba utakiwa kukifungua hata mara moja. Na sio kukifungua tu iko chumba. Hata hili lililotokea hapa hautakiwi kumwambia mtu yoyote. Endapo utaka kumwambia mtu yoyote na kucomment, sawa? Ingia ndani, na ukiingia ndani hakikisha hizo nguo ulizovaa unazitoa zote, ubaki kama ulivyozaliwa. Tunapokwenda kwenye tendo, ulifurahie tendo langu, usikae na kuniogopa, na ole wako upunguze nguvu ya spidi ya feni. Kiuno kikipungua spidi, najua kabisa unaniogopa. Haya, let's go. Na uvue hiyo nguo yako hiyo, ubaki kama ulivyozaliwa. Na wakati tunafurahia tendo, unatakiwa tendo na uchekelee. Sasa kilichokupoza makalio yako haya. Maana mimi napenda sana makalio. Lakini usiwezi kumuua huyu. Au mimi napenda. Ngoja kwanza nikajibilie vitu vyangu. Na naenda kumkamia huyu. Ndani ya sahau alichokiona.
Famous, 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 famous. Akwe famous gwe, famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji gwe, famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous, famous. Kwe famous.
Binti, samahani, naomba nipe muda wako japo kwa uchache nizungumze na wewe.
Wewe ni nani?
Naomba tukazungumze mara moja, utafahamu kila kitu. Nataka nikusaidie mama.
Sawa.
Mjukuu wangu, lengo la kukuta hapa ni moja tu, kukujulisha kwamba sehemu unayoishi sio sehemu salama.
Wewe ni nani? Na umeyajuaje yote haya?
Mimi ni babu yake Chumvi Nyingi. Ninalifahamu hilo muda mrefu sana, tangu tukiwa kijijini, na utajiri anaomiliki wa kishirikina, kazi zake kutoa kafara. Hivyo hapo ulipo upo hatarini.
Ni kweli babu, unaosema hujakosea hata kidogo. Lakini alishanikanya na nikijaribu kumwambia mtu yoyote maisha yangu mimi yako hatarini. Lakini nakuamini kwa kuyajua yote haya. Sasa utanisaidiaje babu? Maana naishi kwa tabu sana mule ndani. Naomba nisaidie.
Cha kukusaidia, nenda mule ndani alete kibuyu. Nikikivunja basi mambo yote yatakuwa yameenda sawa na wewe utakupata nusura.
Kibuyu? Mbona sijaikutana na kibuyu chochote? Na ile nyumba pale ni kubwa sana. Hata sielewi nitakipata wapi.
Kibuyu ni mule ndani. Wewe ingia ndani, wewe angalia nyumba nzima, lazima utakiona hicho kibuyu. Ukikipata tu kilete hapa.
Kuhusu kukagua nyumba yote itakuwa ni ngumu, maana alishanionya kuna chumba kimoja tu nisithubutu kuingia.
Hicho nilichokwambia usifungue, wewe anza na hicho hicho, lazima utakipata. Uchangamke mama, sio jambo la kupuuzia. Nenda fungua, angalia, ukikiona chukua, Lete hapa, huo ndio uzima wako.
Basi babu, sawa, ningoje nakileta sasa hivi.
Sawa, fanya haraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Famous, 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 famous.
Sasa mjukuu wangu, wewe hautakiwi tena kwenda kuishi pale kwenye kigorofa. Ukienda pale atakuua. Ondoke.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Kwe famous famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Kwe mwana.
Hakuna sababu ya kunishangaa mimi wala kumshangaa huyu. Ila kinachotakiwa kwa sasa ni kumchukua huyu kwenda naye ndani, msaidie kubadilisha mavazi na atie udhu, tufanye dua. Hivi ninavyokuambia, huko nilikotoka kuchukua hichi kibuyu, huyo mwenye kibuyu mpaka sasa hivi hajui kwamba kibuyu chake kimechukuliwa. Kwa hiyo mashaka ni kwamba atakaporudi akigundua kwamba kibuyu chake wapi kilipoenda na huyu hajabadilisha nguo na hakuna chochote kilichofanyika kuhusu dua, itakuwa matatizo. Na niliahidi kwamba nikikipata hiki nitaenda kukichomea moto kijijini na kukisomea dua kijijini, lakini mashaka ni kwamba nitaenda nacho vipi? Nipande nacho kwenye gari, kwenye madaladala, sijui kwenye basi mpaka kijijini, jamii itanichukuliaje? Waliopo mule watafikiria vipi? Na hivi vitu vya kishirikina. Kwa hiyo nimeona bora nifanye hivi. Sasa basi, fanya mchakato huo, kubadilisha nguo, mchukue udhu wote wawili na tukae chini tukisomea dua kukiteketeza hapa hapa. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Wacha tukatie uzi. Twende binti.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Baby Maimuna, Maimuna.
Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhum samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu.
Wewe Chumvi. Chumvi. Yaani wewe mjinga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahum ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa yassaraka lil-yusra. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Wewe mjinga kweli kweli.
Ah, ujinga wangu nini tena? Ushaanza kunitokea tokea tena, niache kwanza nile raha zangu. Naangalia mchezo pale, naangalia mchezo wa kuigiza, sawa? Naomba uniache. Kuna movie naifuatilia pale. Sawa?
Katika dunia hii kama kuna wajinga basi wewe namba moja. Yaani baada ya kufuata vitu vya msingi unaendekeza kuondomola.
Kuomba Mola.
Nilikwambia ondomola Chumvi. Lakini ondomola kwenye watu wenye viwango. Wao wanachukua kunguru wasiofugika. Leo ona kibuyu kinateketea huko.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Sasa mama, hii hapa tayari tumeshateketeza. Hakuna tena hapa kilicho. Inamaanisha kwamba kibuyu hapa kimekufa na ushirikina umeshavunja. Sasa basi, makazi ya hapa sasa hivi wewe yameshakushinda. Kinachotakiwa ni wewe ujipange, tuondoke zetu nyumbani, kwa sababu aliyekuwa anakulipia kodi ya nyumba hapa hatakuwa na uwezo tena wa kuendelea kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo utaishi kwa mashaka mwanangu, utateseka. Lakini pia vile vile kuna uwezekano mkubwa akaja akakufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo ili kuepuka na madhara hayo, chukua kila kilicho chako, tuondoke kijijini, mimi na wewe mguu kwa mguu. Umeelewa mama?
Sawa baba, mimi niko pamoja na wewe,
Sana mimi baba nitaenda wapi?
Wewe mama hauna tatizo, yaani hauna sababu ya kufuatana na mimi tena mpaka hatua iliyofikia, na usithubutu ukarudi tena kule kwenye kigorofa. Lakini pia vile vile zingatia kwamba yule bwana Chumvi mtakapokutana popote asiweze kukulaghai kwa lolote lile, eti kurudiana kimapenzi au kuendelea kuishi pamoja, atakuua, kwa sababu hili jambo lazima atakuja kulishtukia na atajua nini kilichotokea mpaka hichi kimekufa. Kwa kinachotakiwa wewe, fanya mchakato uondoke nyumbani kwako kwa wazazi wako, sio kubaki hapa tena na wala sio kuwa na Chumvi. Mama, sijui umenielewa?
Sawa, asanteni. Vipi na kuhusu haya mavazi sasa?
wala usijali. Waislamu sote ndugu, tupo pamoja.
Haya, asante.
Haya, unizingatie, mimi ndo double RK RR Kitumbi. Sikiliza maneno yangu haya. Fanya hivi.
Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous.
Haya mama, chukua kile kilicho chako, ondoke. Kama kuna sifuria, kama kuna begi lako, tuondoke kijijini, mimi na wewe mguu kwa mguu mama.
Sawa baba.
Kibuyu kinateketea vipi wakati kibuyu nimekifungia ndani kule?
Kiko ndani. Yule mwanamke yule usiotaka kumuua, kachukua kibuyu na kampelekea babu yako.
Ati?
Hivi ninavyosema, dua zinaendelea na kibuyu kinateketea.
We kamwe.
Naye so kama amependa alichoambiwa, tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous, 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 famous,
Tumaarufu we, mtafutaji we, tumaarufu baba, mtafutaji famous we, famous we, mtafutaji we, tumaarufu we, kwe mwana